Muda hauko na sisi. Twende katika
Haya, inshallah tutajitahidi kwenda mbio. Nataka kumuuliza, kulikuwa kuna masala ya ndoa yametokezea forced marriage, na kwa bahati nzuri kitabu changu cha pili ninafanya research ya master's degree, Effect of Marriage Dissolution in Zanzibar Society. Sasa bila shaka katika kitabu changu nitataka kujua hizi ndoa zilizotokezea za nguvu za kulazimishwa, shanifahamu, zilikwendaje na ilikuwaje. Kwa hivyo hili ni swala zuri ambapo Sheikh Ali Sultani angeweza kutueleza. Lakini kwa upande wa na pia nilitaka kujua habari ya lugha ya Kiarabu ambayo iliuliwa katika ile miaka. Mimi sasa hivi bahati nzuri nasomesha form 5 na 6 lugha ya Kiarabu. Pia ni suala lilikuwa upande wake Sheikh Ali Sultan. Lakini kwa upande wa Maalim Seif, sisi ni watoto wadogo, pengine mengi hatujui na mengi yanazungumzwa mitaani na mengine tunapata reference kutoka kwa watu walikuwa karibu naye, aidha ni kweli au si kweli. Wakati alipokuwa Dodoma, nafikiri yeye alikuwa ni mmoja alisimama kueleza yale ambayo Jumbe alikuwa anataka kuyafanya kwa Zanzibar. Sasa kuna rumors, lakini yeye mwenyewe atatueleza. Kwa hiyo Maalim Seif ndio aliyosimama kidete akamwambia Nyerere, huyu anataka kuvunja muungano, huyu Jumbe anataka kuvunja muungano, na hii Zanzibar anataka kuifanya iwe Islamic State na aiunganishe na Saudi Arabia. Na ndio alichukua hizo documents akazipeleka, kwa sababu sisi hatujui na vitabu vitatueleza na yeye mwenyewe atakuwepo. Kwa hivyo atapata kujieleza mwenyewe as a sisi new generation kufahamu. Na la mwisho, nilifanya research yangu ya mambo ya tourism, effect of tourism in Zanzibar society. Alizungumza Maalim Seif kuhusu umilikaji wa ardhi zaidi ya miaka 99, na akasema pindi akiwa president atalishughulikia swala hili kuwa Zanzibar ihakikishwe land haimilikiwi na foreigners. Na nafikiri lilifanywa kazi, lakini pia lilikuwa ni kesi zile zilichukuliwa zikapelekwa kwa investors kama iwe ni fimbo kwa Maalim Seif asiungwe mkono juu ya suala lake hilo la kuingilia investors. Sijui yeye anayo nia ile ile ya kurekebisha kuhusu mambo ya land ambayo ni very sensitive issue katika Zanzibar ambayo sasa hivi inayokwenda. Kwa hivyo kwa haya machache nashukuru na naomba samahani kama nimekosea.
asante sana. Naomba Babu Haji hapo. Mbele hapo Rashid. Babu Haji, naomba kwa ufupi kabisa.
Asalamu alaykum.
Maana sasa nitaanza kukosa uvumilivu.
Mimi sitakuwa na mengi, na nilichopenda kukizungumzia ni kwamba napenda kumjibu Sheikh Usi kwa matatizo yaliyotokea katika upande wa kufikiria Sheikh Ali Sultani labda alifanya maovu. Sheikh Ali Sultani hakufanya maovu, kwa sababu kulikuwa na usalama waliokuwa wakilazimisha mambo yao wanavyotaka, na mambo hayo yote yalisukumiziwa makomre kuonekana kwamba ndio watendaji wa vitu hivyo. Kwa hivyo usalama wa Zanzibar kwa wakati ule ndio uliofanya vitendo vya mauaji kwa watu wasiokuwa na haki ya kufanyiwa vitendo hivyo vya mauaji. Asante.
Asante, naomba Sheikh hapo maisha ya pili.
Mimi kwanza na mimi naungana na wenzangu kushukuru mkutano huu, lakini pia natoa ushauri kwa wenzangu kwamba wenzetu wawili hawa Maalim Ali na Maalim Seif wamejaribu kutupa mwanga. Kwa hivyo tukiwa tutabana mbavu hapa, mara nyingine wataogopa kutolea kitabu kama hichi. Kwa hivyo tuchukulie mazuri yao, hakuna mkamilifu. Tuchukulie mazuri yao, mapungufu yao, lakini sote tuna mapungufu. Tukianza kuhakikiana mmoja baada ya mwingine hapa, patakuwa hapatokeki. Baada ya hapo nasema namuomba Mr. Thomas Burgess kwamba aliahidi kitabu hiki cha Kiingereza baada ya muda mfupi kitafasiriwa kwa Kiswahili. Naomba swala hili lifanyiwe mkazo lisivuke mwaka, kwa sababu maelfu ya Wazanzibari kusema la ukweli si wazuri kwenye Kiingereza. Sasa kitabu hiki kikitafsiriwa kwa Kiswahili, kile kiini kinachotakwa kiwafike Wazanzibari kitawafika. Kwa hivyo Mheshimiwa Thomas Professor, naomba ulifanyie haraka hili to translate this book into Kiswahili language. That is one. And the second, uliyasema kwamba Unaifahamu kwa Kiswahili nafikiri? Yeah. Ulisema uko tayari kusaidia kwa vitabu kama hivi. Sasa sisi vijana ambao tuko university baadhi yetu tuna vijana wenzetu ni waandishi. Tunataka tuwe mabalozi wazuri, labda tukirejea kwao tuambie kwamba kuna Professor Burgess yuko tayari kusaidia, lakini sijui kwamba unasaidia autobiography peke yake au hata vitabu vingine. Sasa naomba hilo tuweze kuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu kule, na kama ni hivyo basi utupe address yako tuweze kuunganisha na wewe. Lakini la mwisho namuomba Professor Haroub pamoja na mgeni rasmi wa leo, nasema kwamba ule muda wa Zanzibar kwa katika hamkani umekaribia, muda wa uchaguzi. Na sasa hivi ni sababu kuna wengine labda shafta pasipoti kusafiri kuondoka Zanzibar, kwa sababu kipindi cha uchaguzi wa Zanzibar ndio hali mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umefanya kazi Zanzibar kule Cairo, umefanyia kazi Tanzania nzima, umefanyia kazi Afrika nzima kwa vipindi mbalimbali. Sasa ifanyie kazi Zanzibar, waite viongozi wa CCM, waite viongozi wa CUF, mufanye kitu ili uchaguzi ujao 2010 angalau Wazanzibari waingie kwenye uchaguzi, wasiingie kwenye vurugu. Kwa hivyo mgeni rasmi, ni ombi langu na Profesa Haroub, mna heshima kubwa Zanzibar, itumieni mwajenge wa Zanzibar, tuseme maneno tu. Asante.
Asante sana. Namuomba Sheikh Rashid.
Mwenyekiti, sitaki niseme mengi. Kwanza nashukuru meza ya mbele na wote waliochangia. Kwa kweli inapendeza sana kama wenzangu wote walisema kwamba ni nzito ya wanasiasa waliokomaa. Ukizungumza historia ya Zanzibar na mapinduzi na mambo ya muungano, basi pale panatosha. Kabla mimi nimechelewa kuingia katika hichi chumba na nilipoambiwa tu basi kwamba mkutano huu atakuwepo Maalim Seif, atakuwepo Dr. Salim na Ali Sultan mheshimiwa na Profesa Haroub, nikasema mapinduzi mapya sasa yanakuja. Kabisa nilitika. Sasa katika mazungumzo ya leo ambacho kikubwa kilizungumzwa kwamba ni umoja wa Wazanzibari. Katika kitabu ambacho alikizungumza Profesa Haroub alionyesha kulikuwa kuna mitazamo ya Maalim Seif na akiigonga ya Ali Sultani katika elimu kwa wakati huo. Lakini leo inapendeza kuona wamekaa pamoja wanazungumza. Na katika maongezi ya wengi hapa ya Bwana Enzi Talib na Bwana Usi, amezungumza sana Bwana Jumbe na Bwana Seif Sharif Hamad katika mitazamo yao ya kisiasa. Kama hili limewezekana, basi kwa nini asipatikane Mheshimiwa Jumbe, Bwana Seif Sharif Hamad na viongozi wengine? Hata na Bin Salmin Amour naye alikuwa na mapenzi mazuri tu ya Zanzibar, lakini itikadi ya kisiasa ilikuwa tofautiana. Tukaweza sisi new generation mkaweza kutusomesha tukafahamu, mkajenga ule Uzanzibari wetu. Lakini pindipo kama mtakuwa hamtaweza hicho katika kazi ya public relation, basi sisi tutakuwa tunaendelea kugombana. Kumbe nyote mna mapenzi ya Zanzibar na mnaweza mkakaa pamoja na mkafahamiana. Hili kama linawezekana, basi naomba liwe la mwanzo kufikirika na lifanyike. Kama haliwezekani, naomba Mheshimiwa Seif tueleze kwa nini haliwezekani wakati hili limewezekana. Asanteni sana.
Asante. Sasa namuomba kipenzi cha wengi Joy, alafu Dr. Yusuf.
Assalamu alaikum.
Lakini Joy naomba
Mimi ni Rashid Ahmed Bashir, kama ulivyomsikia hapa Bwana Dr. Haroub katika meza alikuwa anamtaja wewe baba mwanangu mpenzi na nikubariki sana mimi mwanao. Nasema hivi, viongozi wote walioko hapa na wengine wote
naomba usogeze mic karibu
kimataifa wanajua tatizo la Zanzibar. Vitabu vilivyotolewa hapa chochote sijakisoma, lakini sijakisoma. Lakini nataka kurudia historia. Historia imejengeka kufikia hapa leo tulipo. Tatizo wanalijua wote walioko mezani hapa, akiwemo katibu mkuu Bwana Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa katibu balozi wa Umoja wa Mataifa kule wa Tanzania. Anajua kile kiti alikuwa kikikalia ni kiti gani, kwamba si cha Tanzania, anajua, sio? Na hakuna nchi ya Tanzania iliyoomba kiti Umoja wa Mataifa, hakuna nchi yoyote kama hiyo. Kwa hiyo wanajua kwamba Zanzibar ina matatizo katika muungano, sio katika historia yetu ya mapinduzi. Mapinduzi yalifanya nchi watu wetu kuwa majasiri na wakajua nchi yao, mapinduzi yaliyofanya. Lakini tatizo letu hasa ni union ile ambayo si mimi nahisi au kwa dunia tunavyo historia na mambo tunayosoma ni kwamba it's an international conspiracy, ni uharamia wa kimataifa, a piracy, nchi moja kufanyia nchi nyingine. Viongozi walioko hapa wanajua.
Kusema zitatu. Mimi sitaki kutumia neno wanafiki, sababu kaka zangu natumia neno moja, si wa kweli, wanakwepa misingi ya ukweli katika matatizo ya Zanzibar tulionayo leo. Hata serikali yetu ya Zanzibar inashindwa kujitatua katika tatizo hili la muungano. Hii serikali inashindwa, iko ndani ya hall tabu sana. Nini tufanye? Ni kwamba viongozi waliokuwa katika nyanja za kimataifa ndio waliosababisha zaidi haya mambo kuzama, na wao walikuwa katika harakati hapo awali waliziacha hizi harakati baada ya kuona kwamba union yenyewe ilikuwa ina matatizo na wanajua si kweli. Usizungumzie tena jambo jingine kwa Bwana Halbo alizungumzia hapa kwamba labda Baraza la Mapinduzi lilikaa au halijakaa. That's not a question. A question is Zanzibar legislation. Inasema nini Zanzibar legislation? Kifungu cha 7 hakizungumzii union. Kifungu cha 7 Zanzibar legislation ambayo ni decree ya 1964 haizungumzii union katika vile vifungu vyake, sheria zake hata moja. Inazungumzia kwamba any treaty with neighboring states shall be under United Nations Charter. What kind of treaty is this? Why is that treaty? Iko wapi hiyo treaty? Kifungu cha 7 kina deny that there is no treaty in the world. Hakuna Zanzibar iliyoingia katika muungano nchi yote duniani. Jingine wana waziri wao katika kitabu chao, najua hajataja vitu vyote kwa sababu hataki kwenda katika union. Wengine wanataka system, wanakula kashiba. Sio bwana, nasema hivi katika kesi niliyopeleka mimi mahakamani na watu 9, ushafanya kazi mimi katika nchi hii kubwa sana. Nilikuwa na mahakamani December 21st 2005, 2005 ilitolewa ruling ya peji 10. Mwanasheria mkuu tulipomuuliza sisi kama raia ambao tunataka taarifa serikali, mwanasheria mkuu alikuja na document in written kwa maana anasema, tunamuuliza, je, hati ya muungano asili unayo? Tuioneshwe tu, hatuna haja kingine. Mahakama ilipokea kesi yetu, wakaleta document ya maandishi kutoka kwa mwanasheria mkuu mwenyewe Bwana Hassan, anaeleza kwamba mimi sina ofisi yangu haina kumbukumbu ya hati asili ya muungano wa 1964. Katika kusikiliza kesi ile before ruling tarehe 9 tarehe 10 mwezi wa Disemba, tuliwabana hapo katika ile kesi, na walisema hivi kwamba hata katiba na sheria za nchi hii, kwa nini hamna? Wakasema hata katiba na sheria za nchi hii hazitupi haki kuweka hiyo kumbukumbu. Hata kama ungekuwa nayo hauni haki, haiwapi haki ya kuweka hiyo kumbukumbu ya haki asili ya muungano.
Rashid, naomba tuende katika point.
Na inakwenda hiyo point muhimu sana bwana, sitaki porojo mimi. Tunasema hivi ndio namaliza hivi, namaliza point nzuri tu, si mbaya, nasikia.
Uliniahidi kwamba unatumia muda mfupi sana.
Kwa hiyo serikali ya Zanzibar ishajiosha kwamba haikufanya muungano wala haina mkataba wa aina yote under United Nations Charter, kwamba iliungana na Tanganyika. Kwa hiyo ninachosema mimi hapa, tusiende mbali, tusikumbushane yote, tuyasahau iliyopita, ilifanyika makosa imefanyika. Tena mzee Hassan Nassor Moyo hapa hapa, wazee wetu wote wanajua waliyofanya na waliokumba, na wazee wetu mnajua mliyofanya. Let's stop it here. Tusaidie serikali yetu, tuende kwenye sheria za kimataifa, United Nations Charter, tuende under, kwa sababu hii sio domestic issue ya Zanzibar kama ilivyosema United Nations kwamba hawahusiki na domestic issue za nchi wanachama, lakini hii ni international issue ambayo United Nations inahusika kwa sababu ime accept sisi Wazanzibari katika 1963 tarehe 16 Disemba wamekubali kiti chetu cha Umoja wa Mataifa tukawa wanachama. Kwa hiyo wao watakuwa wanahusika katika hii piracy and conspiracy.
Swala Rashid, nakuomba
Swala langu ni moja, namaliza mwisho. Ni hivi, wazee wangu, especially katibu mkuu Salim Ahmed Salim, asio akae nyumbani ashapata amepata.
maliza.
No, we don't like that. Na bwana Seif, tunataka umoja.